Simba Queens wanajiandaa kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mamelodi wa nusu fainali ya klabu bingwa kwa timu za wanawake. Sasa tayari wameshaanza matizi ama tayari washaingia kwenye mazoezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza miili yao kwa ajili ya mchezo huo. Hapa nina picha mbalimbali zikionyesha wachezaji mbalimbali wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo. Naona kabisa makocha wamesimama vyema, makocha wa viungo, wachezaji hao wakiwa wanafanya warm up mbalimbali, wakichezea mipira koni na vitu kama hivyo. Picha nyingine pia naona mazoezi yanakwenda sawa kabisa. Kumbuka watacheza na timu ya wanawake ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini, Mamelodi nchini Afrika Kusini, usio namna hiyo. Lakini pia hata Simba Sports Club, timu ya wanaume yenyewe imesafiri leo ikielekea kule Singida kwa ajili ya mchezo wao wa NBC Premier League, mchezo ambao utachezwa tarehe 9 ya mwezi huu hapa, yani ni siku ambayo ni ya kesho sasa tunavyozungumza hivyo. Kwa hiyo tayari kikosi kiliweza kuondoka mapema na kiliwasili mapema. Picha pia zipo hapo, ukimtazama namuona Enoch Inonga, lakini pia namuona Kibu Dennis akiwa anashuka pale, lakini pia Clatous Chota Chama, namuona pia huyo anamuita Shomari Kapombe, namuona Beno Kakolanya pia akiwa anashuka hapo, Sadio Kanouté, Pep Sako naye anashuka vyema kabisa, lakini pia kuna Moses Phiri. Ni miongoni mwa picha ambazo zime wanasa hao wachezaji wa Simba Sports Club wakiwasili pale Singida, na pia kwenye taarifa kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram waliweza kuposti video ambayo pia nadhani unaitazama hapo, wakionyesha kwamba ni jinsi gani wachezaji ambapo walivyokuwa wanawasili pale Dodoma muda mfupi, na wakasema safari itaanza kuelekea Singida. Habibu Kiombo naye yumo, namuona Mzamiru Yasini, lakini pia kina Gadiel Michael, Kibu Dennis, kocha Mgunda naye yupo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Skina Sako na mambo yanakwenda kama yalivyokuwa yamepangwa. Kumbuka timu zote zitakuwa kibaruani kuhakikisha kwamba zinafanya vyema katika huku timu ya wanawake ikiwawakilisha vyema, lakini pia timu ya wanaume nayo ikiwawakilisha vyema mashabiki zao. Bwana, nikukumbushe pia hata Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club aliweza kuposti baada ya Simba Queens kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji aliweza kuposti picha ya kikosi cha Simba na akasema hongereni sana Simba Queens kwa kufanikiwa kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa, ligi ya wanawake ya mabingwa Afrika kwa mara ya kwanza katika historia. Umetufanya tujivunie ama umetufanya tujivunie sana. Nusu fainali tunakuja. Huyo ni Mohamed Dewji, rais wa heshima kama wenyewe wanavyomuita. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote, ikiwa Facebook, Instagram ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Jina langu ni Ali Swaleh. Ciao, bye bye.